Cha kijinga, cha kishamba, kitendo kinachoonyesha kukosa ukomavu na uvumilivu wa kidemokrasia, ambapo vijana waliandaliwa, ambao wengine tunasikia wametoka Iringa kwenda kufanya vurugu kwenye mkutano wa Chadema. Kitendo kile ni kibaya sana, hasa vile vifaa walivyoshika, kwa sababu vile kwa mtu mwenye pumu au mtu mwenye matatizo ya upumuaji vinamuua kabisa. Na cha kushangaza zaidi nikasikia eti tamko linatoka kwamba vijana wa Chadema waliokuwa wakijilinda watafutwe. Nadhani huyu aliyetoa hilo tamko ni Mungiki. Ni mtu ambaye hatakiwi kubaki hata kwa sekunde moja ndani ya ofisi za umma. Ni mkora. Tunalilaani kwa nguvu zote na kwa maneno yote stahiki kauli hiyo, lakini vile vile na shambulio walilofanyiwa Chadema. Chadema ni chama cha siasa, walikuwa wanauza agenda zao. Naona agenda zako, jenga jukwaa lako jingine, pangua agenda za watu. Hizi siasa za kishamba zifike ukomo. Na niwaambie viongozi wa Chadema hawajafanya kosa lolote. Sheria zetu ziko wazi. Mtu anapovamia wewe, anapotaka kukuzuru uhai wako, kukuzuru mali yako, kumzuru mtu wako wa karibu, if you send him to hell, hujatenda kosa lolote. Kwa hiyo haki ya kujilinda wanayo. Tandika, piga mtu akija kufanyia vurugu, anataka kukuteka, mtu anataka kukuzuru, alafu ukae unasema Bwana atalibariki neno lake. Una haki ya kujitetea, una haki ya kujilinda. Na kama kujilinda huko kutampeleka huyo mpumbavu kuzimu, to hell, umetekeleza wajibu wako. Hakuna mtu ambaye ana wajibu wa kupokea kushambuliwa. Hakuna mtu ambaye ana wajibu wa kupokea kunyimwa kufurahia haki yake ya utu. Kwa hiyo tuna haki ya kujilinda as long kwamba nguvu tunayotumia kujilinda is proportional kwa matendo yanayotumiwa kutushambulia. Wanatushambulia na ngumi, tunakudhibiti na ngumi. Kwa hiyo ukinishambulia na silaha, nitakudhibiti kwa silaha kama ninayo, kwa sababu ni haki yangu ya kikatiba kulinda uhai wangu, kulinda mali yangu na yule anayenizunguka. Kwa hiyo kitendo alichofanyiwa Chadema ni kitendo kibovu ambacho kinatakiwa kulaaniwa na kila mmoja, sio cha kuvumilia. Ni viashiria vya huko tuendako kwamba wenzetu wanafikiria kufanya mambo gani. Na mimi niwapongeze kwamba wale waliofanya kile kitendo cha kutandika wale wajinga ni kitendo sahihi kabisa na ni kitendo halali kisheria.